Taja tu jina lako kwamba unaitwa nani na unatokea wapi na unahitaji nini usiku wa leo kwa namba hii ambayo tumekutajia 07651262 mwisho 41. Piga simu yako sasa, naendelea kutuma ujumbe hapo hapo. Mungu awabariki nyinyi ambao umetuma mliokoka. Mungu awabariki sana kina Frenki Geta kutoka Mwanza. Lakini piga simu yako sasa ili tuweze kukupokea, ulete mahitaji yako moja kwa moja na mtumishi wa Mungu mchungaji atakwenda kukuombea. Karibu sana. Ya, kwenye laini, hello. Hello, kwenye laini.
Hapo kwema.
Kwema, habari za kwako?
Niko poa. Naitwa Lonje Kanuti, niko Kiwangwa.
Ndiyo, kutoka Kiwango Alonje ni Kanuti.
Mimi nimesikiza sana mawaidha yenu.
Ndiyo, ndiyo.
Vizuri na amenigusa.
Yamekugusa. Ndio leo nipigia simu sio muda mrefu.
Nilikupigia simu.
Ya, basi eleza hitaji alafu tutaendelea kuwasiliana.
Yaani mahitaji yangu, changamoto yangu mimi ni kwamba nahitaji kipato sasa hakiwezekani na kazi ninayoifanya.
Ndiyo, changamoto ni haiendani na kazi. Anasema ana changamoto, anafanya kazi kwa juhudi, lakini ana changamoto, yani hapati kipato sawasawa na kazi anayoifanya. Basi tutakuombea na kama kuna mengine pia tutakuombea zaidi, kwa sababu umesema utakuja, tutakuombea zaidi ndugu Laito.
Hapo hapo lazima nije, sasa bila kuja hapo mambo haya.
Ya, karibu sana. Sasa lazima uje na mimi nakubali na tutakuombea utafika.
Amina, amina.
Amina, asante sana.
Amina.
Haya, basi endelea kutufuatilia na usilale, tuomba pamoja.
Amina.
Amen.
Ona.
Nani kutoka wapi?
Halo,
Nakupata, naongea nani kutoka wapi?
halo.
Sasa fanya hivi.
Msikilizaji wetu, piga tena simu yako. Ndiyo, halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Kristina kutoka Kiluvya Madukani.
Kutoka Kiluvya Madukani. Christina, unahitaji nini usiku wa leo?
Nahitaji.
Usiogope, tunakuombea usiku wa leo, usilale na kesho ujitahidi ufike kwenye ibada. Christina, wewe uko Kiluvya Madukani, hapo ni karibu kuliko hata mimi.
Na tumbo linaniuma sana yani.
E, litapona. Wewe usiende kueleza sana hilo, litapona. Yaani sisi tumesha kupokea, wewe utapona na kesho utakuwa kwenye ibada ukiwa mzima. Christina, uwe na amani. Asante. Asante. Kata simu ili tupokee mwingine. Msikilizaji wetu kwenye laini, piga simu. Walikuwa wanapiga, piga tena. Naendelea kutuma ujumbe wako. Asante. Halo, kwenye laini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naitwa Davia John,
Ndiyo, Davia John kutoka wapi?
niko Mwanza.
Uko Mwanza. Unahitaji gani usiku wa leo, Davia John kutoka Mwanza?
Mimi na shida na maombezi ya kiroho, yani nashindwa kuongea na shida, yani naomba maombezi.
Unahitaji ya kiroho na shida, nashindwa kuongea. Ni kwamba tukuombee ukuwe kiroho au yani jambo hilo hawezi kulitamka?
Mungu anitie nguvu jamani.
Basi
Sawa.
labda ni niseme
Naomba kuomba labda nipate nguvu na shida.
na Davia,
Sikiliza mchungaji.
unasikia? Kama ni hitaji la private ambayo hutaki watu wajue, utaandika ujumbe mfupi, sawa?
Sio la private, yani lina maelezo. Mimi sijabatizwa, lakini nimekulia kwenye maadili ya dini. Maisha yangu yalikuwa tunasali sana, lakini baada ya makuzi ninavyoendelea kuwa na mazingira ya tabia yani nabadilika nabadilika, yani hata ile roho niliyokuwa nayo inaenda inapotea.
Mm.
Hata nimekosa usingizi, nikawa nimewacha redio nikasikia.
Mm.
Basi huyu mchungaji kwa nafikiri atakuwa kwa ajili ya ushauri zaidi.
Yani na
Na baada ya neno umefanya toba leo au hujafanya toba?
Moyo ni mzito, ndio maana nasema nahitaji maombezi labda
Ni mzito kwamba hujafanya toba, ulikuwa unafuatana na mimi? Halo?
Ndiyo.
Baada ya kufuatana na mimi umefanya sala ya toba kutoka moyoni?
Sijafanya, yaani moyo ni mzito.
Basi utanipigia baada ya kipindi kwa ajili ya ushauri zaidi.
Nashukuru.
Sawa.
Kwenye line, halo? Halo, kwenye line. Halo. Naam, naongea kutoka wapi? Naam. Ongeza sauti yako kidogo, sauti iko chini. Naam. Na nani? Hebu kata tena upige, maana simu sauti iko chini sana. Halo, kwenye line naongea.